Kinachofanya kazi, uwezo wa wachezaji uliowasajili na benchi lako la ufundi na management yako inasomaje, na kwa pressure uliokuwa nao, kwa sababu walitegemea sana Jujuman, ndio maana amekimbilia Unguja, amehitaji msaada wa wazee wa Pemba na Unguja, kwa sababu alitegemea, ndio maana akakimbilia kule, kwa sababu kama timu yako imesajili vizuri, Benjamin Mkapa ndio sehemu ambayo wachezaji wakicheza wana relax. Kwa nini wapeleke kwenye kiwanja kichochole? Hatukatai uwanja wa Amani mzuri, lakini kwa jinsi timu zetu zilivyokuwa kubwa, Benjamin Mkapa asili yetu kama unavyoona OT Old Trafford, sehemu ya machinjio, na ndio Benjamin Mkapa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo wengine wote ambao walikuwa wameondoka uwanja wa Benjamin Mkapa, wao walishinda kimipango mipango. Watatuambia kwa nini waliingia hatua ya makundi wakiwa na pointi 3.
Vipi ulimuona Yakub Suleiman kwenye michuano ya kimataifa?
Nimemwona golikipa bora katika Tanzania sasa hivi, Tanzania 1 Yakub Suleiman, wanazungumza maneno mengi sana. Mimi najua fitina za mpira wa Tanzania kwa sababu tunaenda kwenye mashindano, ndio maana golikipa wetu wanamsema maneno mengi. Ila mimi niwaambie, katika golikipa ambao kaifikisha chani Tanzania ni Yakub Suleiman. Golikipa ambao tumecheza AFCON Tanzania na tunashiriki ni Yakub Suleiman. Golikipa ambaye Simba mpaka tumeingia hatua hii na tunapimba naye Yakub Suleiman. Kuna watu wanazungumzia kumshushia hadhi. Tanzania juzi tumefungwa goli 4. Goli moja tu Yakub Suleiman, tena akufanya makosa ya hivyo. Kaupiga mpira kachimba chini. Jamaa kaenda kauai. Magoli matatu kafungwaje. Na vile vile waseme zile goli alizookoa nazo vile vile, mbona wapi sifa yake? Kama asingefanya zile sevu tulikuwa tunakufa gongo 9.